Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikusalimu kupitia jina zuri la Bwana Yesu. Wakati unakaa mpe jirani yako kulia na kushoto mkono. Kama yuko mbali sana mvute awe karibu na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Basi nikuombe ukae. Haleluya. Ni siku ya baraka, ni siku ya furaha, ni wakati wa Bwana, tunajisikia furaha, tunajisikia furaha. Lakini nimefurahi zaidi mwanangu Elia yuko ibada ya jioni ya leo, na siku zote amekuwepo akiwa na huzuni kama mtoto asiye na haki, kama mtoto ambaye natamani kwamba baba, mimi angalau nikae tu kama mmoja wa watumishi, wajakazi wako, nikae tu. Lakini leo Bwana amemweka huru katika jina la Yesu. Hata uso wako umebadilika, umekuwa wa furaha, umejaa furaha katika jina la Yesu. Mwanangu simama, punga mkono namna hii. Nitamnadi vizuri Jumapili. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nilimwambia Bwana aachilie, Bwana achilia, Bwana achilie ulivyovikamatia visivyo vya kwako. Hata watoto walioko kwenye makanisa ya watu ambao sio watoto wa huko, waachiliwe warudi nyumbani katika jina la Yesu. Haleluya. Kila kitu, kila jambo kwa Bwana linawezekana. Haleluya. Ninakuonea shauku kwa sababu umerudi ibada ya jioni kuja kuchukua hazina. Kuja kuchukua hazina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni heri hazina hii iliyokuja kuichukua kuliko pesa. Ni heri hiki ulichokifuata jioni hii kuliko dhahabu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ndani ya hivyo ndiko kunakopatikana dhahabu na fedha na amani na furaha na uzima na kila kitu. Haleluya. Haleluya. Alafu sasa hii sijui tukiite ni kipimo cha aina gani, tukipe jina gani? Hicho kipimo huwa kinapima, yani kina yani kama ni kipimo kinachopima magonjwa, yani ni zaidi hata ya CT scan, ni zaidi hata ya NVRA sijui nini. Kwamba unaingia kule, kutoka kule wanakupa majibu ya nini? Ya shida zako kwenye mwili wako. Lakini kwa ibada ya jioni ya leo, jina la Bwana libarikiwe. Yuko yeye ambaye anajua hata idadi ya chembe chembe za damu zilizoko kwako, na kila chembe yenye shida yeye anaijua. Sasa ukija kwake huyo ni zaidi kuliko kwenda kwenye mitambo ile ambayo wanadamu wamefanyaje? Wametengeneza, kwa jina la Yesu. Asubuhi tulikuwa na neno moja kutoka Zaburi. Naomba tuanze na hilo. Asubuhi tulikuwa na neno moja kutoka Zaburi ya 100 na ngapi? Ili neno hili tuanze nalo, kwa sababu iko siri kubwa, iko siri kubwa kama unampenda Mungu wako na kama unamtafakari Mungu kwa matendo yake makubwa, lazima uanze na hilo. Zaburi 103 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia inasema, e nafsi yangu umhimidi Bwana. Natamani unifuatishe nyuma yangu. Sema maneno haya: e nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote, kwa sababu akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Tosha kataka poroko taka taka. Hii, yani unajisikia nguvu na uwepo wa Mungu ukishuka ndani yako pale ambapo kweli maneno hayo unayatamka ukiwa katika roho. Ukiwa katika roho. Na kweli unaiinua nafsi yako na kumuhimidi Bwana, kwa kuwa ni mengi aliyokutendea. Sema amen. Ni mengi aliyoyafanya katika maisha yako wewe na familia yako. Ni mengi aliyokufanyia wewe kazini kwako, ni wewe aliyokufanyia wewe shuleni kwako, ni mengi aliyoyafanya chuoni kwako. Sema amina. Sasa lazima nafsi yako ikubali kujua ya kwamba yuko Bwana anayenipenda, Bwana anayeniwazia mema. Lazima nimuhimidi, nilihimidi na kulitukuza jina lake siku zote. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kama unayajua hayo, leo ni siku ya Jumapili jioni, kama ilivyo kawaida ya wana wa mji wa makimbilio, tunamshukuru Mungu wetu, tunamuhimidi Mungu wetu, tunalitukuza jina lake kwa uweza na ukuu wake, jinsi ambavyo ametupigania wiki zima. Nyinyi mmesikia shuhuda hapa, wengine hawajatoa shuhuda wanangu, wengi tu wamefanyiwa mambo makubwa. Nafasi haikutosha, wangesimama kila mmoja akaongea hapa, ungejua naam, Mungu wa mji wa makimbilio anafanya mambo makubwa. Lakini kwa hao wachache ambao wamesimama, na imeonyesha ni jinsi gani ambavyo wiki imeachilia vilivyo vyako. Wiki imetema vilivyokuwa vimemezwa ambavyo ni haki yako. Wiki hii kwa mamlaka ya jina la Yesu vikaachiliwa. Una uzima tele na furaha kama zote, ni kwa sababu Bwana alikupigania wiki nzima hii kwa jina la Yesu. Miujiza mingine watu wamekamilisha haki zao zote. Kukamilisha haki yote ni muujiza. Watu wametembea katika hali ya kutokuelewa kwamba kuna umuhimu gani wa kubatizwa katika maji, ubatizo wa maji mengi. Miaka wanaingia kanisani na kutoka. Lakini wiki hii Bwana amewafungua ufahamu, wakajua umuhimu wa kuikamilisha haki yao mbele za Bwana, na sasa wana uwezo wa kuingia patakatifu pa patakatifu, wakachukua hazina iliyo yao kwa haki yao waliohesabiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Natamani sasa tusimame, twende mbele za Bwana, tuinue mikono yetu juu, tumwambie Bwana tunakushukuru. Wewe ndio unajua wiki hii Mungu amekutetea katika lipi. Wewe ndio unajua wiki hii Bwana amekupa nini. Wewe ndio unajua wiki hii, wewe ndio unajua wiki hii. Sasa inua nafsi yako, yani kwa kumaanisha kabisa, mwambie Baba ninakushukuru. Haleluya. Baada ya kufanya hayo ndipo tutaingia sasa kwenye awamu ya kuingia kwenye wiki nyingine, ili tukatembee pia kwa ujasiri na kwa mafanikio na kwa mema yote ambayo Bwana ametuandalia. Nenda mbele za Bwana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Unapoomba jaribu kuomba ukimaanisha. Omba kwa kumaanisha, usimuonee haya jirani yako, wala usisikilize anachokiomba jirani yako. Wewe uwe bize katika mambo yako na Mungu wako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Baba, tunakurudishia sifa na utukufu. Wewe ni Mungu mkuu sana. Wewe ni Mungu tupendaye mno. Wewe ndiye Mungu uliyetuponya na magonjwa wiki nzima. Wewe ndiye Mungu uliyetutia taji ya fadhili na uliyetuvika taji ya fadhili na rehema. Wiki hii tukakuona wewe Bwana ukitupigania na kutuepusha na kamba za mauti na kufungua minyororo ya mauti. Baba mtakatifu, na hata vyote vilivyotegwa ili kutuangamiza havikufanikiwa. Ni kwa sababu ya fadhili zako e Bwana. Baba asante, mfalme mwema asante. Nalimidi jina lako Bwana, nalimidi jina lako, ni jina kuu. Yesu wa Nazareti, naomba uendelee kufanya fadhila nyingi kwetu. Watoto wa mji wa makimbilio wafanyie fadhila. Bwana majeshi, wainue, wainue, wapiganie. Na yoyote anayesikia sauti hii akashiriki pamoja na sisi katika kukushukuru Yesu popote alipo. Baba, naomba fadhila zako na rehema zako zimfikirie katika jina la Yesu Kristo. Usimwache, usimpungukie. Toshoko toko patakashekiribotokuta rishekirikaramosokoriabakataku yeseketoko parabasakayamatikantapa. Baba, umeukomboa uhai wangu na mauti. Baba, umekomboa uhai wangu na kaburi. Sifa, utukufu na wewe Bwana. Osheketeketokoposhokotoko rabasakatakatu arashekentrema sakarabu ayashekerebosi. Haleluya Yesu. Poshakatakatekeshekoromasakate ayarabasakatekeremasiki yabosokonturamasi. Kama sio wewe Yesu, leo masaa haya ningefananaje? Ningefananaje? Yamkini ningelikuwa kiwete, yamkini Baba ningelikuwa chongo, yamkini Mungu wa mbingu na nchi ningelikuwa hospitali, yamkini Baba yangu Mungu wangu ningelikuwa sina uwezo wa kupasa sauti yangu na kukushukuru, lakini umenilinda, umenilinda, umenipigania. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Sifa, utukufu na wewe milele. Shokotoko parasheketakapoto rashekeria masakatakapo risekantarababa resekatakarakasheketoko parakatakashekeriboya yeseketo resekereboso. Nafsi yangu muhimidi Bwana, nafsi yangu muhimidi Bwana, nafsi yangu muhimidi Bwana, nafsi yangu muhimidi Bwana, na kuinulia sifa wewe Mungu uliyenipigania Bwana, uliyenitetea Mungu. Sekatakarabosokotokopata resakata korobobobo rikakakarebobobo shekarabosokontorababa. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, uhai nilio nao ni wewe, uhai nilio nao ni wewe Baba, nguvu nilizo nazo ni wewe Mungu. Kama ungeliamua Yesu wangu, Mungu wangu, nisingeweza hata kusimama mbele zako na kukushukuru. Seketeke potoko shakatakapu. Sauti yako inua kwa Bwana, inua sauti yako kwa Bwana, mwambie Bwana, mimi nani, mimi nani, mimi nani, mimi nani Baba? Wangapi wamekatika wiki hii Mungu wangu, wamekufa familia nzima wiki hii. Yesu Kristo wa Nazareti, walikosa nini na mimi nilifanya nini mbele zako? Yesu, nakushukuru.
Yesu, nakuinulia sifa na utukufu. Yesu, ninalibariki jina lako. Wangapi wamelala njaa, wangapi hawana mavazi, wangapi Mungu wa mbingu na nchi hata waoni wafanye nini, hata waelewi wafanye nini. Lakini mimi ni nani Mungu umenivisha? Mimi ni nani Mungu umenilisha? Mimi ni nani Mungu umeniepusha na ajali, umeniepusha na balaa, umeniepusha na mikosi. Shokotoko patakarashaketu. Pray in spirit, pray in spirit, pray in spirit. Toshokopa, omba katika roho, shoroba katika sheketaka. Ripo sokonto, speak in tongue. Speak in tongue, speak in tongue in the name of Jesus. O sheketaka rakata shokotokopata. Rie sekentarama. Hallelujah Yesu. Shorabaraka shekecherikarama baba. Rekeshokuraba shakarabobo. Shakanta rimo, uzima wangu, uzima wangu, uzima wangu ni wewe Bwana, uzima wangu ni wewe Yesu. Ruseketekirisakatakata. Wiki nzima hii Baba umenibariki, wiki nzima hii Baba umenibariki, biashara yangu umelibariki Baba, ulibariki kazi ya mikono yangu Baba, nilikuona ukinipigania na kunitetea. Nani nimshukuru kama sio wewe? Nani nimwambie asante kama sio wewe? Nani nimwambie asante kama sio wewe? Intoshoko rasha katakapu. Wako waliosafiri wamerudi salama, wako waliosafiri wamerudi salama. Yesu wetakasheketoko patakareke. Wengine hawakurudi Yesu, lakini watoto wa mji wa makimbilio wamerudi salama. Sekeriba sakatakatokoto risekerabobo sikaramoso konturamasi sheketa karabobo rakamasikete riposo yantaramasi. Mwambie Baba, nakushukuru Baba, nakushukuru Jehova, nakushukuru Mungu. Sekatika sekatika sekatakatoka sekatika posoko pata iresoko choko takapusu iriebo soko choko pati sekire masakata sekiri mosoko topa risekarabosoko takarabosi rikarabobobobobosi akaramasakanta. Naona kikao, naona kikao kimekaliwa kwa ajili ya mtu. Naona kikao kimekaliwa kwa ajili ya mtu ili afukuzwe kazi. Naona watu wamekaa kikao ili wafukuze kazi mtu. Sielewi ni nani, sielewi ni wapi, lakini wewe unayesikia sauti hii, wewe unayesikia sauti na kuiamini sauti hii ya kinabii, e Mungu wangu, Baba yangu, nabatilisha kikao chao katika jina la Yesu. Nabatilisha kikao hicho katika jina la Yesu. Nafuta hicho kikao. Hapana mtu atakayefukuzwa kazi kwa sababu ya hicho kikao katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, kataa kila mipango ya ibilisi iliyopangwa kwa ajili yako. Kataa kila mipango ya kuzimu iliyojipanga kwa ajili ya kukuangamiza. Kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu. Kataa sokotokoparashakateke. Kataa robo sokotoramasi. Kataa vikao vya kuzimu. Kataa vikao vya kuzimu. Kataa watu wanaofanya vikao kwa ajili ya kukufukuza wewe kazini, kwa ajili ya kukufukuza wewe kwenye eneo lako, kwa ajili ya kukufukuza wewe kazi, kwenye biashara yako, kwa ajili ya kukufukuza wewe. Fanya utoseke takataa bosokotapa riseketeka rabosokotokupa. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Hapana mtu wa kunyang'anywa haki yake. Hapana mtu wa kufukuzwa kazi. Hapana mtu wa kuondolewa kwenye himaya yake. Hapana mtu wa kutolewa kwenye haki yake. Shokotokopatakate riseketokorapapa risekatarabosokoramasiantapa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shekerabosokoto rashakatakarabobo. Baba, nakushukuru mno, nakushukuru mno, nakushukuru mno. Tosheketakatakato sheketakarabobose. Naona minyororo, naona minyororo, naona kamba, naona kamba, naona kamba, naona minyororo, naona mikatare. Toshekatakapoto. Imekusudia kufunga watu, imekusudia kufunga hatima za watu, imekusudia kufunga nia njema za watu. Shokotokopata. Kataa kwa jina la Yesu. Hapana minyororo, hapana mikatare, Hapana kamba zitakazofunga hatima ya maisha yako katika jina la Yesu. Tosheketaka, mwambie Bwana, nakataa, nakataa hatima yangu kufungwa, nakataa hatima yangu kufungwa na minyororo na kamba, nakataa kamba za kuzimu na minyororo ya kuzimu. Risakataka posokoto rashikiria baba baba baba. Haiwezi kufunga hatima ya maisha yako, hawezi kufunga, hawezi kufunga, hawezi kuzuia makusudi ya Mungu, hawezi kuzuia makusudi ya Mungu kwako, hawezi kuzuia. Hayupo, hayupo mwenye kuzuia mipango ya Mungu katika maisha yako. Hayupo mwenye kukufukuza kazi, hayupo, kwa jina la Yesu. Na yoyote atakayesimama ili kufanya hayo, na mseta chini kwa jina la Yesu, na mseta kuzimu kwa jina la Yesu. I command every manipulation spirit, I fight, I fight. Toshokotoko potoko shekatakarate resekatakarabosokotho. Nakata kamba, nakata minyororo kwa damu ya Yesu, nakata kamba zitakazofunga, nakata zinazofunga hatima yako, nakata kwa damu ya Yesu, nakata kata kwa moto wa Yesu, nakata kata minyororo, kamba, mikatare, nakata kata kwa jina la Yesu. Tosheketoko parasakate shekarabobobobo yekeshekete karabo yeshekete kapotoko. Kamba, kamba na minyororo iliyofunga biashara yako, iliyofunga tumbo lako la uzazi, iliyofunga njia zako za kuelekea kwenye biashara, iliyofunga njia zako za kuelekea kwenye hatima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nazikata kata kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu. Achia, achia hatima ya mama huyu, achia tumbo lake, achia biashara yake, achia pochoko shekataka poto riseketa karabata katiki poto. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I declare and I declare every yoke, every altars of demonic, every altars of satanic, every altars, oh sakataka posoko rabata. I declare and declare today is the end of them. Is the end of them. Toshoko toko patakata. Mwisho leo, choko pashakata. Mwisho leo kwa jina la Yesu. Nakata kamba, nakata minyororo kwa damu na kwa moto wa Yesu Kristo. Tarashakatakapoto. Kila kitu, kila kitu, kila kitu kilichokufunga wewe katika makusudi na malengo ya Mungu, nafungua kwa mamlaka nilizopewa, nafungua kwa neno la kinabii, nafungua toshoko toko patakarashe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba. Amen. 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 Toshakatakapo. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea hatima ya maisha yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Wiki itakayoanza kesho, hapana cha kamba wala minyororo ya shetani kukufunga wewe katika kazi, katika hatima yako kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ishuke na kuteketeza na kuunguza kila mnyororo uliofunga ufahamu wako, uliokupiga upofu ili usione njia za kuelekea mafanikio yako. Leo natangaza kushindwa katika jina la Yesu. Nyororo katike, mikatare katike, kamba zikatike katika jina la Yesu. Toshakatakapu rishekatakaburukotika. Wiki inayoanza kesho, tunakwenda kutabiri kwa habari ya wiki inayoanza kesho. Tunakwenda kuitabiria wiki inayoanza kesho. Lazima ielewe kwamba mtoto wa mji wa makimbilio lazima aachiliwe pamoja na baraka zake, pamoja na mifugo yake, pamoja na watoto wake, aende anakotaka ili akamtumikie Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu. Kila silaha itakayoinuka juu yako ili kukuzuilia wewe ndani ya wiki hii usifanikiwe, na itangazia ishindwe katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Sio neno langu, ni neno la ahadi kutoka Isaya 54 mstari wa 17. Anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana, asema Bwana, katika jina la Yesu. Yoyote na chochote kitakachoingilia mifumo yako ya mafanikio, na amuru kuanzia leo na wiki nzima inaanza kesho, isifanikiwe katika jina la Yesu. Isifanikiwe katika jina la Yesu. Nasema isifanikiwe katika jina la Yesu. Hamna kuingiliwa mfumo wako wa mafanikio, hamna kuingiliwa mfumo wako wa kiafya, hamna kuingiliwa mfumo wako wa kiuchumi, hamna kuingiliwa mfumo wako wa ndoto zako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nasema wiki inayoanza kesho itakuachia upite kuelekea kwenye baraka zako. Jumatatu kesho itakubariki katika jina la Yesu. Jumanne itakubariki katika jina la Yesu. Jumatano itakubariki katika jina la Yesu. Alhamisi itaachia katika jina la Yesu. Ijumaa itatangaza kwamba umefanikiwa katika jina la Yesu. Jumamosi utabeba baraka zisizobebeka katika jina la Yesu. Aitoshokotoko patakasha risekapu I prophesy cho katakashokopa. Hayo lazima uyapokee kama mwana wa mja wa Kristo ambaye umehesabiwa haki bure na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio itakayosimama upande wako kuhakikisha haya yaliyotamkwa yanatendeka kwako katika jina la Yesu. Anasema Yesu, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Natangaza kwa jina la Yesu, wiki inayoanza kesho, hapana mtu atakayefunga njia yako, kwa sababu Bwana akae ndani yako atakutia kuiona njia. Maana Mungu akae ndani yako ndio njia. Ndio njia. Nasema ndio njia. Nasema hata kuwepo mtu yoyote wa kukudanganya, kwa sababu akae ndani yako ni kweli, anaijua kweli. Hata kufanyia ujanja wa aina yoyote, kwa sababu akae ndani yako anaijua kweli. Kwa jina la Yesu hakuna atakaye kudanganya wiki hii katika jina la Yesu. Hakuna atakaye kudanganya wiki hii katika jina la Yesu. Lazima uione njia ya kuelekea mafanikio yako. Lazima uione njia ya kuelekea mafanikio yako. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sikiliza, uzima wako kuanzia sasa mpaka Jumapili nyingine uko mikononi mwa Bwana. Sema shetani, mwambie shetani, sikiliza, uzima wangu anao Yesu ambaye yeye amenihesabia haki mimi, tena bure bure. Kwa hiyo afya yangu hutaigusa katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie shetani, huwezi, wala mtoto wangu hatalazwa, wala mimi sitalazwa, mara ndugu yangu hataumia, kwa jina la Yesu Kristo. Maana Bwana atatia uzima katikati yangu, Bwana atatia uzima kwa familia yangu, Bwana atatia uzima kwa watoto wa mji wa makimbilio, Bwana atatia uzima kwa mtu yeyote aliyeliamini jina la Bwana. Toshaka tokopoto, nenda mbele za Bwana, kataa, kataa, amuru, tamka kwa jina la Yesu. Haya yote yakatokee katika maisha yako. Shokotakapotokopatakata. Itakuwa ni wiki ya furaha na amani kwako. Itakuwa ni wiki yenye afya njema. Hapata kuwepo na matumbo ya kuharisha, hapata kuwepo na matumbo ya kuuma, wala vifua vya kubana, wala moyo wa kuuma, wala mgongo, wala popote. Hapata kuwepo mahali patakapouma. Intoshoko pataka shekeri patiata. Pray toshoko patakaraba. Pray spirit shotoko shoko Toko patakate. In the name of Jesus. Omba, omba, omba katika roho, omba katika roho, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Bwana aweza kuomba kuliko wewe mwenyewe unavyoweza kuomba. Anaomba kuliko kutamka kwako. Soko tosheketa koposho korika ya masa yantete rishikiti keramosia parika haleluya Yesu. Poshokota kapataka shekere mosia ayamanta ayamanta rekesenta rekeshekonta shekere masia katika poto. Yese kataka. Bwana akuonyeshe njia, Bwana akuonyeshe njia, Bwana akuonyeshe njia ya kupita, Bwana akuonyeshe njia ya kupita. Uelekee mafanikio yako, uelekee ndoto zako, maana yeye ni njia, maana yeye ni kweli. Toshoko patakata. Atakapokuambia amini ya kwamba Bwana ni kweli, yeye ni kweli, hatokudanganya, atakueleza ukweli, na wewe ukifuata hale aliyokuambia utakuwa salama. Bwana, Bwana, Bwana fanya, Bwana fanya kwa watoto wako, fanya kwa watoto wako, fanya. Toshoko tokupatakatekeshe. In the mighty name of Jesus, I declare and I decree every kind of prosperity, every kind of blessings. I release it to you this evening. I release it to you tonight. Oshoko potoko shakara batakate. Rise katakapu, rise katakapu, rise ketakapu toko shakatakapu roko toko shikitiama. Hallelujah, Yesu. Hallelujah, Yesu. Hallelujah, Yesu. Hallelujah, Yesu. Sheketa kapoto. Rimasa kanta poso kotoko. Yeshekeriboso kontoramasia. Asheke tokora masakati. Rikarabosi, rikarabosi. I declare, you turn. You turn right now. Geuka, geuka kwa jina la Yesu. Achilia baraka, achilia baraka za watoto wa mji wa makimbilio. Ziachilie, ziachie. To shakata, to shakata. Reseketa kapoto. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu yoyote amecheleweshwa haki yake, iwe ni mahakamani, iwe kwenye familia, iwe kwenye ukoo, umecheleweshwa haki yako, hawataki kukupa haki yako kwa wakati, na kutangazia leo kwamba wiki hii itakayoanza kesho ni wiki la kupokea haki yako katika jina la Yesu. Kama ulikuwa na kesi yote mahakamani popote ulipo na hujapata haki yako, nasema wiki hii utapata haki yako katika jina la Yesu. Bwana aishie milele, Bwana atendaye mambo makubwa kupita kuwaza na kufikiri kwetu, na akakutendee ndani ya wiki hii upate haki yako katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, ninaamini, Baba, ninaamini kwamba utanipa kilicho changu. Wengine hata wajui walichoibiwa, wengine hata wajui haki zao zilizochukuliwa, lakini Baba anajua. Mwambie Baba, haki yangu iliyoibiwa kwa neno la mtumishi wako Baba, ninapokea kwa jina la Yesu, ninapokea. Naamini ya kwamba nitapokea haki yangu, haki yangu iwe ni kutoka mbinguni, iwe ni kutoka Bwana majeshi kuzimu, iwe ni kutoka kwa watu, iwe ni kutoka kwenye vyombo vya sheria, lakini haki yangu najua Bwana umeniahidi. Ushokotakapasakateketakarabosokotokopatakati yeshekentaralalala likalamosoko likaya basikantara. Haleluya Yesu shoromokotika pataka shekiapo Yesu Yesu kushakatakapotokoto rishekitikaраmosokoto rashakatakaposokorabasikia marashakatokopo yesekatakapo. Inawezekana una madai, unadai, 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 unadai kwa bosi wako, mwajiri wako, unadai. Viko vitu ambavyo ni haki yako kupewa, lakini hujapewa. Umedai lakini kama hawaelewi. Sikiliza, sikiliza popote ulipo, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru waachilie kilicho chako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Waachilie kuanzia sasa katika jina la Yesu. Haki yako kutoka ofisini, haki yako kutoka kwa mwajiri wako, haki yako kutoka popote, kwa jina la Yesu natangaza kuachiliwa leo. Nasema kuachiliwa leo. Nasema kuachiliwa leo katika jina la Yesu. Shakarabosokotokota. Rikashakatakaposikiliza neno hili.
Esta 2:15 anasema hata alipowadia zamu ya Esta binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye sikiliza pointi yangu hiyo. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Katika jina la Yesu natangaza kibali wiki hii kwa yoyote atakayekuona, iwe ni ofisini, iwe ni barabarani, iwe ni wapi, upate kibali kilichopitiliza kwa jina la Yesu. Nasema kibali kilichopitiliza wiki hii ni cha kwako kwa jina la Yesu. Kibali cha kupandishwa ngazi katika kazi yako katika jina la Yesu. Kibali cha kupandishwa mshahara katika jina la Yesu. Kibali cha kupata kazi katika jina la Yesu. Kibali cha kuajiriwa permanent katika jina la Yesu. Kibali kwa kila mtu atakaye kuona katika jina la Yesu. Tosheke, nenda mbele za Bwana, mwambie asante Baba, umeniona. Umeniona Baba, umeniona Yehova. Amini neno hilo ambalo Bwana ameliachilia kwako, lichukue, likumbatie, lifanye kuwa lako sasa. Toshokotokopatakatie riseketakaposokotaramama risekataka kibali machoni pa watu wote, sio wachache, wote. Shekapotokora masakata, utapata kibali machoni pa watu wote, wote, wawe wanamjua Mungu au hamjui Mungu, utapata kibali machoni pa watu wote. Shokotoko patakati, nenda mbele za Bwana. Tashakaramataka rishekerika ya bosokota. Jumatatu achia kibali, Jumanne achia kibali cha mama huyu, Jumanne, Jumatano achia kibali cha baba huyu, Alhamisi achia kibali cha binti huyu na kijana huyu, Jumaa achia kibali cha watoto, Jumamosi achia kibali cha kanisa, achia kibali cha mtu huyu anayekusikiliza Bwana, achilia kibali cha mtu huyu anayesikia maombi haya kwa jina la Yesu. Baba, maana mkono wako hauna mipaka, mkono wako sio mfupi, mkono wako sio mfupi, mkono wako sio mfupi. Nyosha mkono wako, mguse mama huyo pale alipo katika jina la Yesu. Hata akiwa nje ya nchi hii ya Tanzania, hata akiwa nje ya nchi hii ya Tanzania, bado mkono wako sio mfupi hata usiweze kuokoa. Baba, mpe kibali mtu huyu, mpe kibali mtu huyu popote alipo, mpe kibali. Shokotoko pataka, nenda mbele za Bwana, inua mikono yako, mwambie asante Yesu. Shokora pataka shekeri basakato shekeri, sarenda mbele za Bwana, sarenda mbele za Bwana, mwambie Baba, wewe ni Mungu usiyesema uongo, wewe ni Mungu. Shokotoko pashakara masaka, haleluya Yesu. Shoromoto patakara shekarabasakatakatikete. Sikiliza, sikiliza mwanangu, Isaya 60:11. Sikiliza ahadi ya Bwana Mungu wako inasema hivi: malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, sio siku moja, daima. Hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri. Sokoshwe kama takata, utajiri wa mataifa. Hey. Nasema hivi, ili watu wote waweze kukuletea utajiri wa mataifa. Sio utajiri wa walokole, utajiri wa mataifa. Wewe si ndio unakataga kuwauzia watu ambao hawajaokoka, hautaki waje kwenye biashara yako, unasema wanaleta pesa zina mapepo, unasema wanaleta pesa zina majini, sijui zina nini. Sikiliza, ni ahadi ya Bwana watu wa mataifa wakuletee utajiri. Sema amen. Ni nasema hivi, ni watu wa mataifa watakuletea utajiri katika jina la Yesu Kristo. Natamka kubarikiwa, natamka kupokea baraka, natamka kupokea utajiri kutoka kwa watu wote watakao kuzunguka katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu nakushukuru sana. Hata watu wa mataifa unawaamuru Baba waniletee utajiri. Tosha. Nenda mbele za Bwana, inua mikono yako juu, mwambie Baba nakushukuru.
Mwambie Yesu, wewe ni pekee, pekee, pekee unatosha, pekee unatosha. Ni wewe Mungu ufanyaye mambo yasiyowezekana yakawezekana. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza sasa na ninaamuru, utabarikiwa, utabarikiwa tu. Watu watakubariki, watu wa mataifa watakubariki, watu wa Mungu watakubariki, wazazi watakubariki, marafiki watakubariki, watu wa aina zote watakubariki. Jumatatu utabarikiwa, Jumanne utabarikiwa, Jumatano utabarikiwa, Ijumaa utabarikiwa, Jumamosi utabarikiwa, Jumapili utabarikiwa. Kwa jina la Yesu, I declare and I decree abundant blessings upon you from Monday to Saturday in the name of Jesus. Shoko toko patakatekeshe rise kaporomo koto shikapata. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ni Mungu mkuu sana. Walinde watoto hawa watakapobarikiwa. Mali zao zisichukuliwe na mizimu, mali zao zisichukuliwe na wezi, mali zao zisichukuliwe na yoyote katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Baba, uziatamie, uatamie utajiri wao utakaowapa, uatamie katika jina la Yesu Kristo. Tosha katakapo rasheketi karakashakatokopata, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Teshakatokopatakata chekoshokotokoramasakantara, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yohana 14 mstari wa 6 anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, hutapotea njia, hutapotea njia tena. Utajua wapi unakoenda na unachokifuata katika jina la Yesu. Bwana atakuonyesha njia ya kupita kuelekea kwenye mafanikio yako katika jina la Yesu. Sijasikia ameni. Bwana atakulinda, Bwana atakuongoza kwa sababu yeye ni njia ufikie mafanikio yako katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana mwambie, Bwana umenipenda mno, umenipenda upeo. Ndio maana mimi nimefanya agano na wewe na kwamba nitakupenda sana. Nenda mbele za Bwana mwambie, Baba nakushukuru. Nakushukuru kwa sababu unanipenda mno. Wewe unanipenda Bwana, unanipenda. Na mimi nimeamua kutoka nafsini mwangu kukupenda sana. Toshekatakapoto riseketakarashekotokrobosokota rimasayantaka yakashekiribosoyantaka. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba yangu, Mungu wangu, natamka na naamuru Bwana akufanyie mambo yasiyowezekana yakawezekana wiki hii katika jina la Yesu. Mambo yasiyowezekana yakawezekana katika jina la Yesu. Kwa oresheketa rimoso kontapasakata. Natamka na naamuru kwa jina la Yesu, wiki hii utaimba wimbo mpya, wimbo wa furaha nafsini mwako kutokana na mambo mazuri makubwa ambayo Bwana atakutendea. Utaimba wimbo mpya katika jina la Yesu. Shokotokopatakata risekerimosokotokopa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wiki ikawe wiki ya amani, wiki ya utulivu, wiki ya amani. Osheketakapoto. Bwana na akafungue kitabu cha matendo, aone mambo uliyoyafanya mazuri, aone mambo uliyoyafanya mazuri ya wiki hii, ukambariki moyo wake. Bwana akafungue hicho kitabu cha matendo ili aweze kukupa haki yako katika jina la Yesu. Bwana na akaone yale yote mazuri uliyofanya, ikiwa ni pamoja na kuja ibada jioni ya leo, akafungue kitabu cha matendo na akuhesabie haki, akakupe baraka zako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nasema pokea baraka za Bwana kwa jina la Yesu. Shekitakarabosokotokopata. Kila roho zitakazozuia baraka zako nazichoma moto kwa jina la Yesu. Roho zinazozuilia baraka zako leo, moto wa Roho Mtakatifu ushuke juu yao katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako wa mji wa makimbilio. Wanakupenda sana Bwana na wameahidi kukupenda sana. Baba, naungana pamoja nayo kuomba kwamba usiache, usiache. Kila mmoja kwa kadri alivyokiri Bwana majeshi mbele zako na kwa kadri ulivyomtamkia Mungu kupitia maneno yako ya kinabii kutoka madhabahuni, Yesu Kristo kamtendee kila mmoja, ili wiki hii inayoanza kesho Baba akaimbe wimbo mpya, akaimbe wimbo mpya, wimbo wa furaha.
Wimbo wa furaha. Sekatakaposokuparakateketa. Baba, nakushukuru. Asante kwa ajili ya wakati huu. Baba, tunahitimisha kwa namna hiyo tukikwambia asante kwa matendo yako makubwa mno. Baba, asante kwa matendo yako makubwa mno. Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru mno kwa jinsi ambavyo umetubariki, kwa jinsi ambavyo Bwana umetuahidi. Asiwepo hata mmoja ambaye Mungu atapokea ahadi yako na baraka zako na maneno yako ya kinabii ya mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Ikawe jioni njema kwao watakapoondoka kurudi majumbani kwao. Ikawe ni jioni njema yenye ulinzi mkuu kuelekea kwenye vituo vyao. Ikawe ni jioni njema ambayo Mungu ya kutafakari matendo makubwa na makuu ambayo Mungu umeyafanya katika maisha yao katika jina la Yesu. Usiwapungukie Baba wala kuwaacha, bali Mungu utembee pamoja nao wakiwa kwenye usingizi, watokee kwa njia ya ndoto, waonyeshe matendo yako makuu, waonyeshe jinsi utakavyofanya mambo yasiyowezekana yakawezekana, waonyeshe jinsi utakavyopigana na kupambana na maadui zao, waone katika ulimwengu wa roho. Baba, wakitoka huko wakutukuze kwa viwango vikubwa katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Nenda na amani ya Bwana. Nenda na amani ya Bwana. Amen.